Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aya twende tetema, oh mama tetema.
Wale wa nusu bei, nusu bei, nusu bei, wale wa nusu bei, nusu bei, nusu bei, popote pale ulipoagiza nusu bei bwana. Alisema mwenyekiti wa kamati ya kuivusha Taifa Stars kuelekea AFCON 2019, na akasema endapo tukishinda tukafuzu kwenda AFCON 2019 vinywaji vyote vitakuwa nusu bei. Umeelewa wewe? Hatari na nusu, hatari fire. Unaamua Taifa Stars itabaki kuwa kileleni. Everybody say yeah. Yeah, in Pierre voice. By the way, nimekuja hapa kukuhabarisha tu kwa ambaye labda hujatazama mechi na ambaye hujafahamu kinachoendelea. Tumefuzu kwenda AFCON 2019 ambapo mashindano yatafanyika kule nchini Misri mwezi wa 6. Hatari fire. Kiukweli, by the way, nimekuwa ni mwenye furaha kwa sababu kilichofanyika leo nchi nzima ya Tanzania imekuwa iko happy. Tukikumbuka kipindi kile tumeenda kucheza na Cape Verde. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akasema kwamba anatoa milioni 50, hazikurudi. Sasa hatimaye leo kama amejipanga vizuri Mheshimiwa Rais atoe hata milioni 100, 50 hazitoshi kwa sababu vijana wetu wamefanya kitu kizuri sana. By the way, kimefanyika kitu ambacho hakuna Mtanzania ambaye alikuwa labda hana matumaini na timu yake. Watu wote leo tulikuwa tuna matumaini na timu yetu, na shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ambaye amefanya kubwa la leo na amefanya mambo, yani amefanya jambo ambalo siwashindwa hata kulielezeaje. Mpira umemalizika kwa goli 3-0. Tanzania tunaongoza goli 3 na Uganda wametoka kapa. Uganda wamelia in Diamond voice, kama tuliwapiga goli la watoto tutashindwa kuwapiga goli la mpira wewe? Achana hayo mambo bwana. Wacha nikufahamishe magoli yamefungwa na nani na dakika ya ngapi. Niko hapa kwa ajili ya kuhabarisha na nikufahamishe tu kwamba Tanzania yafuzu fainali za mataifa ya Afrika mwaka 2019 zitakazofanyika nchini Misri mwezi Juni mwaka huu mwaka 2019. AFCON 2019 ni zamu yetu, na ni baada ya kuichapa Uganda mabao 3-0 na kumaliza kushika nafasi ya pili kwenye kundi L ikifikisha point 8 nyuma ya vinara Uganda wenye point 13. Tanzania full time ilikuwa ni magoli 3 na Uganda ni magoli 0. Lakini nikufahamishe tu kwamba goli la kwanza lilifungwa na Simon Epigod Msuva ambaye amefunga goli la kwanza dakika 21 kwa kipindi cha kwanza. Simon Epigod Msuva ni miongoni mwa Watanzania ambao wanacheza mpira nje, wanacheza game la kulipwa na timu yake inaitwa Al Jadid iliyoko kule nchini Morocco, ndipo ambapo anachezea. Lakini goli la pili lilifungwa na Erasto Nyoni dakika ya 51 kwa mkwaju wa penalti, ambapo tunafahamu kwamba Erasto Nyoni anachezea timu ya Simba Sports Club iliyoko hapa nchini Tanzania. Lakini goli la tatu lilifungwa na Agrey Morris ambaye alifunga dakika ya 57, na nikufahamishe tu kwamba Agrey Morris anachezea timu ya Azam FC iliyoko hapa hapa nchini Tanzania. By the way, ni Watanzania ambao wamejitoa kwa ajili ya nchi yao, tuwapongeze sana. Lakini tumeangalia jinsi ambavyo mpira umekuwa, wacha tutoe shout zetu kwa Gadiel Michael Mbaga. Gadiel Michael Mbaga amefanya kitu kikubwa sana siku ya leo. Hapa kila Mtanzania amefanya kitu kikubwa aliyekuwepo uwanjani. Tukiangalia kwa upande alipokuwepo Gadiel Michael Mbaga, amekuwa ni kijana ambaye amejitahidi sana kwa kile ambacho amekicheza. Lakini tutoe pongezi kubwa kabisa kwa Erasto Nyoni, lakini pia pongezi zingine tunazipeleka kwa Kevin Yondani kwa sababu hawa walikuwa ni mabeki ambao wameutumia nafasi yao vizuri sana. Light kama pale katika full back ingekuwa ni mbovu, sidhani kama tungefikisha matokeo haya tulionayo leo. Shout out kwake kwa Erasto Nyoni, bila kumsahau Kevin Patrick Yondani, mabeki wawili hawa nguli. Tunaweza tukasema kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanaifahamu sana vizuri kabisa game ya taifa ya Tanzania na walichokifanya ni kikubwa sana. So shout out kwa wachezaji wote ambao wamecheza, wale walioingia kipindi cha kwanza, lakini kwa mabadiliko yaliyofanyika, kuna kipindi mabadiliko yalifanyika, akatoka John Raphael Bocco akaingia Faisal Salum Feitoto ambaye anachezea Yanga, lakini tuliona John Bocco alivyotoka bado pia nafasi ilionekana na kila alichokifanya uwanjani kimeonekana, na hata alipoingia Faisal Salum Feitoto kwenda kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco tumeona kila alichokifanya. By the way, Yaani hata tunashindwa tuelezee nini jamani, tumefuzu hayo. AFCON 2019 ni zamu yetu wewe. Hatimaye tumeenda. Shout out kwa Watanzania wenzangu ambao bado mnaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini nitakuwa hapa kukuhabarisha kile ambacho kinatokea kupitia Instagram account za watu mbalimbali, mastaa mbalimbali, za wewe ambao watakuwa wakiposti. Lakini Diamond Platnumz ameposti kitu cha kwanza kabisa. Da, ila Diamond ana vitu vyake bwana. Posti yake kwanza alisema najua mpira haujaisha, ila anawajuza tu wajomba zake kina Tifa hapo mjini Kampala. Hivyo yani. Lakini posti ya pili ameposti akasema kwamba kama tuliweza kuwafunga goli la watoto, tunashindwaje kuwafunga magoli ya mpira? Akamaliza hivyo. It means kwamba kama alikuwa anampiga dongo Zari hivi, anasema kama tuliwafunga goli la watoto tutashindwa la mpira? Hebu watag Waganda wote hapa waambie Simba amesema tetema. Ameposti video ambayo ilikuwa inaonyesha kina Msuva kina Nyoni wakicheza pale. So mpira umemalizika hivyo na tumefuzu kuelekea AFCON 2019, mashindano ambayo finali zake zitakuwa kule nchini Misri mwezi wa 6. Nimeamini Steve Nyerere bwana atabaki kileleni, atabaki kuwa juu. Unajua Steve alisema kwamba lazima wapatikane watu wazee wa kamati, na akasema kwamba kamati ambayo atakaa yeye hakuna mchezo bwana. Shout out kwako Steve Nyerere, umefanya kitu kikubwa sana, kamati yako bwana imekuwa vizuri. Yule babu uliyemtumia, tutarudi tena tukienda kwenye mashindano mengine. By the way, tunaelekea Misri, mtanange utakuwa mkali huko ambako tutaelekea. Wache tuone itakuwaje, lakini kila laheri kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwa kuweza kutupeleka AFCON 2019. Toka mwaka 1980 tunarudi kwa mara nyingine tena mwaka 2019. Ni miaka mingi sana imepita, lakini shout out kwa wachezaji wetu wote ambao wamefanya kitu kizuri. Wale wa nusu bei, nusu bei, nusu bei. Hivi nasikia ni zile kubwa tu, hadi hizi ndogo itakuwa nusu bei. Haya bwana, mimi naitwa Tuma. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.